Katika harakati za kujenga Iringa Imara, mkuu wa wilaya ya Iringa Kheri James amefanya ziara yake ya kikazi kukagua hali ya utoaji huduma za afya na elimu, kukagua utekelezaji na hatua iliyofikiwa katika ujenzi wa miradi ya maendeleo katika tarafa ya Mlolo iliyopo ndani ya halmashauri ya wilaya ya Iringa, pamoja na kufanya mkutano wa hadhara kuzungumza na wananchi, kusikiliza kero zao na kuzitafutia ufumbuzi. Ziara ya DC Kheri James katika tarafa ya Mlolo imefanyika Alhamisi ya Agosti 15, 2024 ambapo amefika kata ya Mseke kujionea kituo cha polisi kinachojengwa kwa nguvu za wananchi kwa lengo la kutoa msaada wa ulinzi na usalama kwa wananchi wa kata hiyo na kwa watumiaji wa barabara kuu ya kuelekea Mafinga mpaka Mbeya.
Eneo hili linapita barabara kubwa inayoelekea Mbeya. Kwa bahati mbaya ni kwamba eneo hili lote pamoja na ukubwa wake na wingi wa watu na aina ya shughuli nyingi zinazofanyika, kulikuwa hakuna kituo cha polisi. Kwa hiyo mheshimiwa diwani wetu wa kata hii ya Mseke, kama mwakilishi wa wananchi, alikuwa akisikiliza kero ya wananchi mara kwa mara kuhusu changamoto hiyo, na hivyo akaanza kutafuta jitihada za namna gani kitajengwa kituo cha polisi. Mimi nilipofika akaniambia tumefikia hatua fulani lakini tumekwama. Kamati ya usalama ya wilaya ikasema ni lazima tumpe nguvu huyu diwani ili jambo hili lifanikiwe, kwa sababu likifanikiwa huduma ya ugatuzi wa mambo ya usalama itakuwa imesogezwa kwa wananchi wetu.
Kwa majina naitwa Mansuri Ali Mbaraka, ni diwani wa kata ya Mseke. Ujenzi wa kituo hiki kimsingi una manufaa makubwa sana kwenye kata ya Mseke, kwa sababu hii kata kwa maana ya mara nyingi kunakuwa kuna ajali nyingi sana zinatokea kutokana na miteremko ya Ihemi mpaka huku Tanangozi. Kwa hiyo mimi naamini na ni jambo ambalo liko sahihi kwamba kikiwepo kituo hapa na askari wakiwepo hapa, ajali hizo ambazo zinazokuwa zinatokea kwenye maeneo hayo zinaweza zikakoma kabisa, na tafiti inaonyesha hivyo. Mara nyingi sana wakiwepo askari kwenye maeneo haya ambayo kwa mbele maana yake kunakuwa kuna miteremko mikubwa, ajali zinakuwa zinapotea. Kwa hiyo kwenye hili uwepo wa kituo hiki, naamini watu wengi sana tunaweza tukasave maisha na pengine ajali zinaweza zikakoma kabisa kwenye maeneo yetu haya.
Katika kukagua hali ya utoaji huduma ya elimu katika tarafa ya Mlolo, DC Kheri James ametembelea shule ya sekondari Tanangozi, shule ya sekondari Mgama, shule ya msingi Itwaga, shule ya msingi Lwato na shule ya msingi Ibumila kwa lengo la kukagua hali ya utoaji huduma ya elimu na kujionea thamani ya fedha iliyotumika katika ujenzi wa madarasa na matundu ya vyoo vilivyojengwa kwa fungu kutoka serikali kuu na vingine vilivyojengwa kwa pesa za wafadhili na wadau wa maendeleo katika kata zinazopatikana shule hizo.
Lakini kuwachangisha wananchi fedha kwenye mradi ambao serikali imebeba gharama zote si sawa. Wao umeletewa milioni 500 za kujenga shule, imekava kila kitu, alafu nasema kila kaya ichangishe shilingi 3,000. Kwa kazi gani?
Katika ziara hiyo, DC Kheri James amesikitishwa na hali ya shule ya msingi Ibumila ambayo ni shule kongwe yenye miundombinu iliyochoka na kuharibika sana, mazingira ambayo ni hatarishi na sio rafiki kabisa kwa wanafunzi kujifunzia hata kuwa karibu nayo, ambapo akiwa shuleni hapo ameagiza utaratibu wa ujenzi wa vyumba vipya vya madarasa katika shule hiyo uharakishwe.
Nasikia mhandisi, kwa sababu fedha tunazo. Umeelewa vizuri? Taratibu za wanunuzi zisije zikatumika kuchelewesha mradi. Na hali ya uhatari mnaiona. Na mvua zinafanya nini jamani? Ndio tunamalizia malizia kiangazi. Mvua zikianza hapa, watu wataogopa kuleta watoto shule. Sasa rais katuletea fedha na sisi ndio tumepewa jukumu la kusimamia, tuhakikishe michakato ya manunuzi, michakato ya majenzi inakwenda kwa haraka ili walau tufaulishe watoto wale madarasa mawili wote wahamie kwenye majengo mapya. Haya majengo mabovu yafanye nini? Yaondolewe.
Vile vile katika kukagua hali ya utoaji huduma za afya katika tarafa ya Mlolo, DC Kheri James ametembelea kituo cha afya cha kata ya Mgama
Kuja hapa kliniki mnapewa maelekezo mbalimbali. Moja ya maelekezo ambayo tunataka kuyasisitiza ni nini unakula na ni nini unamlisha mtoto. Mtoto akipata udumavu, maana yake unaweza kumwathiri katika ukuaji wake wa mwili na akili. Na mtoto akiathirika kimwili na kiakili, unatengeneza mzigo nyumbani. Na nikikuangalia wewe unatamani mtoto huyu akue, asome vizuri, afanye kazi, awe na maisha yake. Akishapata udumavu wa mwili na akili, hayo hayawezi kutokea.
na zahanati ya Ihemi kujionea hali ya utoaji huduma za afya kwa wananchi pamoja na kupitia kujiridhisha na maboresho ya vituo na zahanati hizo yanayofanywa kwa nguvu za wananchi, ambapo wamewapongeza wananchi hao.
Muhakikishe ili jengo linalojengwa ramani zake zijulikane, BOQ yake ijulikane, Schedule of material ya hapa ijulikane na wananchi muambie hapa patajengwa jengo la namna hii, ukubwa wake ni wa namna hii, tofali zake ni kiasi hiki. Ni muhimu pia na wao wakawa wanafahamu ufahamu wa kutosha. Na kama ni wadau wa maendeleo wanajenga, muwashirikishe kwa viwango hivyo vya kitaalamu. Na ramani zote za hospitali zinajulikana, zinafanana zote Tanzania nzima. Sasa wanaambia jamani, hii mbona yenu imekaa kama loji, ilikuwaje? Lazima muwe na majibu. Ukiomba hela ya kujenga kanisa alafu tukaja tukakuta umeweka chumba na sebule. Sasa, hili kanisa mbona lina chumba na sebule tena kuna nini? Tunaelewana vizuri jamani? Haya mambo ya majenzi yawekwe vizuri. Lakini kwa ujumla nikupongeze sana Mheshimiwa Diwani, wewe pamoja na wadau wote wanaokuungeni mkono kwenye jitihada hizi. Na mimi nataka niwaambieni, dhamira ni njema, lakini ifuate nini? Utaratibu.
Katika kuhitimisha ziara ya kutembelea shule za msingi na sekondari, vituo vya afya na zahanati, DC Kheri James amefanya mkutano wa hadhara wa kusikiliza na kutatua kero za wananchi wa kata ya Mgama katika tarafa ya Mlolo, ambapo ametoa maagizo na maelekezo muhimu kwa lengo la kujenga Iringa imara inayompa nafasi na fursa kila mwananchi kujiinua na kujiimarisha kiuchumi na kuleta maendeleo katika jamii na taifa kwa ujumla.
Kwanza niwasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu zangu, kama ambavyo mliarifiwa kwamba leo nitakuwa na ziara ya kikazi kwenye tarafa yenu hii, tarafa ya Mlolo. Na katika tarafa ya Mlolo nilikuwa na kazi kubwa nne. Kazi ya kwanza ilikuwa ni kukagua miradi ya maendeleo. Serikali hapa imeleta fedha nyingi sana za maendeleo, lakini na nyinyi pia mmechangia miradi mingi sana ya maendeleo. Kwa mkuu wenu wa wilaya leo nilikuwa na kazi ya kukagua miradi yote ambayo imetokana na fedha za serikali na ile ambayo imeanzishwa kwa nguvu za wananchi, ili kuona ni wapi serikali ipeleke nguvu za ziada ili kukamilisha miradi hiyo. Lakini pili, leo nilikuwa na kazi ya kukagua hali ya huduma katika maeneo yetu ya utoaji wa huduma. Na leo nimejikita kwenye huduma za elimu na huduma za afya. Kwa hiyo nimekagua shule zenu, namna watoto wenu wanavyosoma huko na mazingira yalivyo, lakini pia nimekagua zahanati na kituo chenu cha afya kuona mambo yanavyokwenda. Lakini hiyo kama haitoshi, kazi yangu nyingine ni kuja kusikiliza wananchi. Katika hizi kazi zote tunazozifanya, mwenye nchi hii ni nani jamani? Mwenye nchi ni nani? Mwananchi ndo nani? Ndo tajiri hapa. Kwa lazima turudi sasa yale niliyoyaona na yale ambayo sijayaona, nije niwasikilize na nyie mnaona nini, mnasema nini, kuna changamoto gani, ili tuweze kuchukua hatua. Lakini mwisho kabisa nimekuja kwa ajili ya kutoa maelekezo ya serikali kuhusu baadhi ya mambo mbalimbali, na hapo tunasema ni kuhamasisha shughuli za maendeleo. Lakini ndugu zangu, huko nilikokwenda kutembea nimekutana na miradi ambayo imeanzishwa na nguvu za wananchi. Wananchi mmeanzisha miradi ya zahanati, mmeanzisha miradi ya madarasa, mmeanzisha miradi ya kila aina. Na nimekuta kule kuna misingi mmechimba, nimekuta kuna majengo mmejenga. Kwa kweli mnastahili pongezi. Hongereni sana wananchi wenzangu wa Mgama. Kazi nzuri sana. Na mimi nataka niwaambieni, kwenye kila mradi ambao mmewekeza nguvu ya wananchi, kwenye kila mradi ambao wananchi mmeanzisha mradi wenu, uwe ni mradi wa elimu, uwe ni mradi wa afya, uwe mradi wowote ambao nguvu za wananchi zimetangulia, nataka niwahakikishieni serikali itakamilisha miradi yote mlioianzisha, yote iliyoanzishwa. Na ninaposema yote ni pamoja na kituo chenu cha nini? Cha afya, ambacho kwa kweli mmeweka fedha nyingi zenu wananchi. Na mimi nataka niwahakikishieni kwa niaba ya serikali tutakamilisha. Mkifikia ile hatua tuliyokubaliana, tutakamilisha ule mradi. Lakini jambo lingine ambalo nataka niwapongeze wananchi, nimekwenda mashuleni, nimewakuta watoto wako madarasani. Ile ni ishara kwamba kila mwanamgama anatamani mtoto wake apate elimu bora. Ndio maana kule shuleni tumewakuta watoto. Ningekwenda shuleni nikakuta hakuna watoto, manake nyinyi wazazi wenzangu mngekuwa mmekubali watoto wenu wasisome. Lakini tumefika kule, unamuuliza baba yuko wapi? Anakuambia baba yuko kazini. Mama yuko wapi? Anakuambia mama yuko kazini. Unajua mama na baba wamekubaliana mtoto asome. Na mimi nataka niseme kwenye kipengele hiki cha elimu, ndugu zangu, nataka tuunganishe nguvu watoto wasome. Serikali inawekeza nguvu nyingi sana katika elimu, inawekeza katika miundombinu, inawekeza katika uimarishaji wa utumishi, inawekeza katika vitendea kazi, inawekeza katika stahiki na haki za walimu. Lengo tujenge sekta ya elimu iliyo imara itakayosaidia watoto wetu kupata elimu bora. Sasa wakati tunafanya kazi hii, anayefanyiwa mambo yote haya ni wewe na watoto wako. Na waombeni sana, tusijenge mashule mazuri alafu watoto wasiende shule. Tunapeleka walimu wazuri alafu watoto waende shule, itakuwa haina maana. Hakikisha kila mtoto mwenye sifa ya kuwa shuleni anakuwa shuleni. Ndugu zangu, elimu ndio urithi pekee ambao mtu akipewa hawezi kupokonywa. Wewe si mimi unaniona mkuu wa wilaya hapa, siku nikifa ndugu zangu wanaweza wakagawana vitu vyote, watoto wangu wakakosa kila kitu. Lakini kama nimewasomesha, hamna namna watapasuliwa vichwa, elimu itolewe. Ile elimu itabaki kuwasaidia wale watoto.
Kama niliwafundisha ufundi seremala, wataendelea kupambana kule kuchonga viti. Kama niliwafundisha kutengeneza magari, watafungua kagereji pale, watatengeneza pesa zao, watapata hela. Kama niliwafundisha kulima, watalimalima nyanya, watatoka. Kama nimewafundisha kujipambania, watakuwa watatengeneza, watakuwa na namna ya kuishi. Lakini ukiwaacha watoto bila elimu, ukadhani hizi riziki unazokusanya zitawasaidia, nataka niwaambieni, watu wanatuheshimu tukiwa hai, tukifa wanatudharau. Maiti hana mtetezi. Ukilala umegoo, mwambie jirani yako umegoo kabisa. Wale wale walikuwa wanajifanya mjomba mjomba, shangazi shangazi, dada dada, ndio hao hao watasema hao watoto ni wadogo, hizi mali tutasimamia kwanza. Watazipiga zile. Watoto wanafikisha miaka 18, hakuna kilichobaki hata hiki. Lakini ukimsomesha mtoto wako vizuri leo, akawa na elimu bora, akawa na ujuzi wa kutosha, akaweza kujipambania, na kuambia hivi, uwepo usiwepo, mtoto wako atakuwa na maisha mazuri. Tumeelewana vizuri wananchi wenzangu? Kwa kwenye swala la kusomesha watoto tusirudi nyuma, tusomeshe watoto kwa moyo mmoja na tutoe ushirikiano kwa walimu kule shuleni. Kwa mfano, tengeni muda ukaa na watoto. Na wengine wanasema kwamba tunabanana sana, kazi ni nyingi. Nataka nikwambie, hii kazi unayoifanya ni kwa faida ya nani? Ni kwa faida ya nani? Sio kwa faida ya mkeo, ni kwa faida ya watoto. Mkeo mkiachana si anarudi kwao? Mtoto mkiachana anaenda wapi? Anarudi kwao. Kwao ni wapi? Kwao ni kwako, si ndio? Hata ukizinguana na mkeo au mmeo, wewe utaondoka kurudi kwenu, lakini watoto hapo ndio kwao wamefika. Jenga utamaduni wa kukaa na mtoto wako. Sasa hivi tuna tatizo la ukatili. Watoto wanabakwa, watoto wanalawitiwa, watoto wanavulishwa madawa ya kulevya, watoto wana haya yote haya. Tukijenga utamaduni wa kukaa na watoto wetu, tutakuwa tunawasikiliza na kuwapa mbinu za maisha. Wewe bwana, unaendaga shule na nani? Ah, mimi naendaga na Juma. Mnapitaga wapi? Tunapitaga pale kwa yule jamaa wa chips pale, anatupaga chips. Hey! Unaanza kujua, oh, mwanangu kaanza kulagaiwa, anaanza kulishwa chips mapema. Unachukua hatua. Wewe unaendaga wapi? Ah, tunaendaga hivi nani? Tunapewaga lifti. Hey, lifti. Alafu nani? Unajiuliza, huyu anayetoa lifti kila siku kwa watoto wangu ni nani? Mbona hajawahi kuniambia uwema anaowatendea watoto wetu? Ana jambo gani na watoto wetu? Anafanya kwa nia njema au kuna jambo tusilolijua? Ukikaa na mtoto atakwambia. Jengeni desturi ya kukaa na watoto wenu ili muweze kujua hatari zinazowazunguka na matamanio walio nayo katika maisha yao. Na kwa kipindi nitakachukua hapa, mimi nataka tuendeleze kasi ya ufanyaji wa shughuli za maendeleo. Jamii yetu inapoendelea, tunakuwa tumeendelea. Kwa mfano, tukiwa na shule nzuri, wanaosoma ni watoto wetu. Tukiwa na hospitali nzuri, huduma bora tunapata watu wote. Tukiwa na barabara nzuri, tunaopita ni sisi wote. Kwa hiyo ni muhimu sana ndugu zangu, sana kuhakikisha tunaendelea kuimarisha ushiriki wetu katika shughuli za maendeleo.